Naomba nikukaribishe katika channel hii ya Dr. Chris Mauki, channel ambayo inazungumza mambo yanayohusu familia, mahusiano, ndoa, malezi pamoja na personal development, vitu vitakavyokusaidia kubadilisha maisha yako, mambo ya mafanikio, mambo ya confidence, mambo ya kujipenda, kujijali, self esteem na vitu kama hivyo. Vitu vingi ninavyozungumza, ukwepe usikwepe, utake usitake, vinakuhusu, vinakugusa maisha yako ya kila siku, sio ya msimu, ya kila siku, na vyote viko katika mtazamo wa kisaikolojia. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki. Kama ni mara ya kwanza kuwepo katika channel hii au platform hii ya YouTube, basi naomba ubonyeze kitufe kilichoandikwa subscribe ili kuanzia leo wakati wote tunapo upload au kupandisha somo lolote zuri litakalokusaidia, basi ili na wewe uwe wa kwanza kuwa mmojawapo wa watu wanaolitazama siku ile ile wakati ule ule. Na kama una rafiki yako ambaye unafikiri ana benefit zaidi na masomo kama haya, basi naomba umkaribishe naye aweze kufaidika. Leo naomba nikupe somo litakalo saidia sana mahusiano yako na litakusaidia kufanya kitu tunaita self evaluation, yani kujitathmini binafsi ili uweze kufanya maamuzi. Kuna uwezekano sana ukawa kwenye mapenzi, una mume wako, mke wako, mpenzi wako, mchumba wako, wa kike wa kiume, lakini kama hujitathmini utakaa miaka mingi bila kujifahamu, bila kujielewa na kujitambua. Kuna vitu inabidi utathmini ili uweze kufanya maamuzi. Kama hamjaingia kwenye ndoa, uweze kufanya maamuzi. Je, niendelee au nisiendelee? Je, nisubiri nilazimishe vitu fulani vifanyike, vibadilike, au nikubali alafu tutasort out huko mbele? Haya mambo na maamuzi haya yatakuja kama unaweza ukajitambua. Na baadhi ya vitu vitakavyokusaidia kujitambua ambavyo nataka nikusaidie ni dalili 6 zitakazo kuonyesha kwamba penzi lako linaegemea upande mmoja. Dalili 6 za penzi linaloegemea upande mmoja. Kwa Kiingereza tunaita one-sided relationship. One-sided relationship ni ipi? Ni ile ambayo mmoja anajihisi anampenda mwenzake zaidi kuliko yeye anavyopendwa. Tunaingia kwenye mahusiano pamoja na kwamba hatuendi kutafuta 50-50, lakini love is two-way traffic. Love is what you give and you're supposed to receive. What you receive and you're supposed to give. Haiwezekani ukiingia kwenye mapenzi ambayo ni one-sided, ambayo wewe you give, you give, you give, you give, you don't receive. Na kumbuka sisemi kuhusu giving things, pamoja na vitu, lakini pia hisia, emotions nazosema, muda na vitu kama hivyo, sacrifice na vitu kama hivyo. Inatakiwa tu exchange, inatakiwa tubadilishane. Sasa one-sided relationship ni ile ambayo mmoja anaonekana kuzama zaidi, kujali zaidi, kukea zaidi, ku prioritize mwenzake zaidi, kumpa kipaumbele zaidi, lakini kinachokuja upande wake sio, au yeye anachoweka upande wa pili sio. Sasa unaweza kukaa miaka 6, 7, 8, 9, 10 kwenye mahusiano bila kujua kwamba haya mahusiano yako one-sided, kwa sababu hujui tabia na dalili zake. Niko hapa leo kukupa siri na kukuonyesha jinsi ambavyo ukiona mambo haya 6 ujue kabisa kwamba penzi lako au penzi lenu ni one-sided. Ni kama gari ambayo matairi ya upande mmoja yamepata pancha, kwa hiyo inaegemea upande mmoja. Na penzi la namna hiyo is not healthy, sio la afya, sio zuri na halitokupa furaha kabisa katika maisha yako, hata kama utajilazimisha kukaa kwenye mahusiano hayo kwa sababu ya umri wako na kwa sababu you are desperate, lakini you will never be happy kwa sababu the love is one-sided. Inatakiwa love ambayo kidogo imebalance. Jambo la kwanza au dalili ya kwanza, mahitaji na matakwa yake ndio ya kwanza, alafu ya kwako ndio yanafuatia. Haiwezekani kila wakati mahitaji yake na matakwa yake yawe ya kwanza, yawe ndio key, yawe ndio ya msingi, alafu ya kwako wewe wala hayaangaliwi. Ukiona mahitaji na matakwa ya mpenzi wako ndiyo yanayopewa kipaumbele, ndiyo ambayo ni key, ndiyo ambayo ni msingi, alafu ya kwako ndiyo yanafuata mara kwa mara, hiyo ni dalili ya kwanza ya kwamba mapenzi au penzi lenu limeegemea upande mmoja.
Sababu au dalili ya pili ni wewe unaonekana ndio wa kuanzisha mawasiliano tu, na yeye hata siku moja haanzishi mawasiliano. Wewe ndio wa kumcheki asubuhi kumwambia umeamkaje. Wewe ndio wa kumcheki mchana kumwambia umekula, unaendeleaje. Wewe ndio wa kumcheki jioni kumwambia siku yako imeendaje, pole na siku. Wewe ndio wa kumcheki usiku kumwambia usiku mwema. Wewe ndio kumtakia happy birthday yake. Wewe ndio kukumbuka na kuhangaishana kuhusu siku zake au kuhusu anaumwa. Wewe ndio kumcheki akikwambia ana tatizo, amefiwa na nini. Wewe ndio kumcheki kumtakia pole. Yeye hata siku moja haanzishi mawasiliano ya aina yoyote. Ukiona namna hiyo, tambua ni dalili ya pili ya penzi lenu kuwa one sided, kuegemea upande mmoja, kitu ambacho sio afya kwa penzi lolote. Dalili ya tatu, anatanguliza vingine zaidi, ana prioritize vingine zaidi, alafu wewe ndio unafuata. Yaani maana yake you are not a priority kwenye list yake. Kama ni issue za kutoka, kama ni issue za lunch, issue za dinner, kama ni issue za kwenda somewhere, kama ni issue za kusafiri, kama ni issue za kupeana quality time, anatanguliza watu wengine, anatanguliza marafiki zake, anatanguliza kazi yake, ana prioritize watu wengine na wadada wengine na vitu vingine vyovyote, lakini sio wewe. Na unaona kabisa kwamba hapa mimi nimekuwa sio kipaumbele, mbona mimi ndio wakuja kuambiwa baadaye, wengine wameambiwa mwanzoni, mbona mimi ni wakuja kupewa taarifa nikiuliza, wengine wamepewa taarifa hata hawajauliza. Ukiona hiyo ujue ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, ratiba zako zinafuata ratiba zake. What does that mean? Anapopanga ratiba, anaangalia na kujali ratiba yake. Ikisha kamilika ratiba yake, vitu vyake vyote vikisha kuwa in place vizuri, proper, perfect, wewe ratiba zako ndio zitafuata. Kama na mpango kwenda kunyoa, kama na mpango wa kuangalia movie anayependa, kama na mpango kutoka na marafiki zake, kama na mpango wa kwenda kwao, kwenda kuwasalimia wazazi wake, kama na mpango wa kwenda kupumzika, kama na mpango wa kufanya kitu chochote, ratiba zake zitaanza, ratiba zake zitatimia, ratiba zake zitapewa priority, ratiba zako zitaingilia ratiba zake. Yaani maana yake you are the one to change and to fix your program, your timetable into his or her timetable. Yeye hawezi kubadilisha ratiba yake au timetable yake au schedule yake ya siku ifiti kwako, ila ya kwako ndo inalazimika ifiti kwake. Na atakwambia nimepanga hichi na hichi na hichi, na sisi tuna mpango na mimi na wewe kufanya hivi na hivi. Kwa angalia namna gani vinaweza vikafiti, namna gani ili isiathiri ya kwake. Yani wewe ndio wa kuto kuathiri ratiba yake, lakini yeye ni anaweza kuathiri ratiba yake anytime. Jambo lake la ghafla likitokea anytime kwenye ratiba mliyopanga, vya kwako na yeye vitaahirishwa au vya kwako vitawekwa pending, vile vya kwake vitaendelea. Ukiona hivyo ujue it is one-sided relationship. Dalili ya tano, unakuwa na hofu sana, unakuwa na anxiety, unakuwa na taharuki za mara kwa mara ukifikiri atakuacha. Na mara nyingi anajua kwamba unahofia, kwamba hutaki kumpoteza, anajua kwamba una hofu. Kwa hiyo he sometimes take advantage of that emotionally. Anafanya kitu anaitwa mind game, anacheza na hisia zako. Anajua kabisa kwamba unahamaki, unataka kuachwa, unahamaki. Asipowasiliana wewe kidogo, unajua yuko wapi au yuko na mtu mwingine, labda unakuwa na wivu wa mkubwa kupita maelezo, kwa sababu ndani yako una hofu ya mara kwa mara ya kuachwa, una hofu ya mara kwa mara ya kuachwa. Lakini unakuja kuchunguza, ukimchunguza yeye hana hofu yoyote ya kukupoteza, hana hofu yoyote kwamba utamwacha. Ana uhakika kwamba hofu wewe ndio unayo, ila yeye hana. Ukiona hivyo ujue that is one sided relationship. Hayo ni mapenzi yaliyoegemea upande mmoja na sio mazuri kwa afya yako, sio mazuri kwa maendeleo yako binafsi. Na dalili ya sita na ya mwisho, yeye anapopanga ratiba zake za mbele, yeye anapopanga ratiba zake za future, yeye anapopanga mipango na malengo yake ya miaka miwili mitatu ijayo, hawazi penzi lenu. Wewe unapopanga ratiba za future unawaza penzi lenu. Kwa mfano, unapanga kuhama nyumba unayokaa kwenda kutafuta nyumba nyingine. Unawaza kutafuta nyumba kidogo kubwa, kwa sababu unajua muda sio mrefu mtaoana, au muda sio mrefu. Kama ni mwanamke unawaza kuhama kwenye nyumba kubwa kwenda kwenye nyumba ndogo, kwa sababu upunguze kodi, kwa sababu mwisho wa siku utaondoka kwenye nyumba, mtaingia kwenda kuoana, mtaenda kwenye nyumba ambayo ametafuta yeye au kule kwake.
Una chochote unachokifanya, whether ni mambo ya kuapply masomo, kupata mimba, unawaza penzi lenu, unamwaza na yeye yuko kwenye plan zako. Yeye wewe haupo kwenye future plan zake. Anavyopanga kuhusu kutafuta nyumba, anavyopanga kuhusu kusoma, anaweza akatafuta nchi yoyote, mkoa wowote, bila kujali kwamba anatakiwa atafute labda karibu na wewe ili uweze kumtembelea. Wewe haupo kwenye ratiba zake za future mpaka uulize. Mbona unaona kabisa tena anatamani yamkini kwenda mbali ili kidogo aweze kupumzika, awe mbali na wewe. Lakini wewe unashangaa kila unavyopanga kuhusu future, unavyopanga kuhusu hicho, yeye yuko katika akili yako na mipango yako, unamweka yeye hakuweki. Maana yake you are not in his future plan, you are not in her future plan. Inakuwa shida. Unaweza kukuta mna mtoto kabisa mmempata, lakini kama haupo katika ratiba zake za future, watch out, be very careful. Yamkini that is one-sided love, one-sided relationship haiendi mbali. One-sided relationship haziendi mbali, ni ngoma ya kitoto, haikeshi. Mtakaa tutaona mnakula bata Instagram sana, Facebook sana, lakini you are not going anywhere. Hamtaishia kokote, lazima mtafika somewhere, mtastuck. Kama uko kwenye mahusiano haya, na kushauri angalia masomo mbalimbali niliyofundisha katika channel hii yatakayokusaidia. Lakini kama una maswali ambayo unafikiri utahitaji ushauri wa ziada, karibu kwenye counseling. Tunatoa ushauri wa mahusiano, ndoa na familia na mambo mengine ya kisaikolojia. Tutafute kwa namba 0713 40 71 82. Namba hizi zitakuwa zinapita hapa chini, 0713 40 71 82. Tupigie, tuulize na weka appointment na upate session yako tuweze kusaidia uweze kuwa na mapenzi kama haya. Yamkini umestack kwa muda mrefu na unashindwa hata kutoka ingawa unatamani kutoka. Tutakusaidia ili uweze kuwa bora zaidi. Mimi naitwa Dr. Chris Mauki.